Mashehe wetu leo studio imejaa kweli kweli, tuko na mashehe wetu wote Yusuf Wambugu, Saidi Mwerege, Hamza Nasoro pamoja na Ismail Ofwale. Kwa hivyo leo ukiuliza maswali yako hautakosa. Iqraa FM, hello.
Hello Iqraa FM.
Naam,
Naongea na Man Stevo.
karibu sana.
Na mimi nilikuwa na swali kwanza, napongeza kipindi
Shukran sana.
kwa kutuelimisha. Sasa nilikuwa nauliza swali kwamba kwa nini lazima tuongee watu waongee lugha ya Kiarabu kama ni Waislamu? Sababu hii italeta tuseme, saa hii kila mtu ana lugha yake, hasa mawasiliano at least hauwezi kuwa mtu hawezi kukon kiurahisi, lakini si unaona mkiongea lugha moja hivyo, tuseme the whole world watu wanaongea lugha moja, inaweza leta shida ya mawasiliano kiurahisi sana, ni rahisi sana mtu apatikane. Sasa mi nilikuwa naulizia kwa nini tunaongea lazima watu waongee lugha moja ukiwa Muislamu, lakini hata nawapongeza kipindi.
Asante sana. Haya, utajibiwa swali lako kuhusiana na lugha ya
Kwanza hapa katika swali la kwanza bwana nani Hamza, kuna huyu bwana Man Steve anauliza kwani lazima Kiarabu ama ni lazima watu wote wazungumze lugha moja ambayo ni ya Kiarabu, na wakizungumza hii lugha moja hauoni kutakuwa kuna matatizo?
Kwanza anafaa aelewe kwamba Mungu si bakhili.
Naam, naam, naam,
Mungu si bakhili.
naam,
Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuhusu kabila na lugha, anatuambia hivi katika kitabu cha 49:13 Qur'an, 49:13 Qur'an.
naam.
Mwenye
49:13. 49 13.
13. Naam.
Bismillahi rahmani rahim.
Naam.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote
Ehe. Kwa hakika tumekuumbeni nyinyi nyote.
kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali
Ehe. Ehe. Na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali
ili mjuane tu basi,
ili mjuane tu basi.
sio mkejeliane.
Ehe.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenyu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Ni nani? Ina maana katika sisi makabila, kwanza yule ambaye anafaa, yani kwanza kuna kabila. Mwenyezi Mungu anasema alitujalia makabila, lakini yule ambaye ni mbora zaidi yetu hapa ni yule ambaye anamcha nani? Anamcha Mwenyezi Mungu. Sasa kumbe kuna lugha ambayo inapaswa kutumika kwa ajili ya kumcha nani? Ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu
Na ndio kwa sababu unaona katika Qur'ani, nadhani sura ya Suratul Yusuf, aya ya Mwenyezi Mungu anasema ameiteremsha Qur'ani kwa lugha,
Sura ya 12 aya ya 2.
aya ya pili, Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani kwa lugha ya nini? Ya Kiarabu. Ili kwa sababu gani? Ya watu wapasa kufanya nini? Kuielewa, kufahamu, ndio amche Mungu kwa lugha hiyo.
ifahamu.
Hebu soma.
Aya inasema bismillahi rahmani rahim, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu.
Naam. Mwenyezi Mungu anasema ameiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili tupate kufahamu. Ili tupate kufahamu. Kufahamu ni maana yake nini? Ili ukishapata kufahamu, kwa sababu Kiarabu ndio lugha ambayo huwezi ukaingiza pongo wala tenge ndani yake.
Naam,
Yes, yani ulete mambo yako tu atuingize kwa Kiarabu, haitowezekana.
utaharibu.
Hauwezi. Yani ukigeuza kitu kimoja kimegeuka maana yake.
Naam.
Kwa hiyo anasema amekileta Kiarabu kwa sababu watu wapate kufahamu ili wapate kumwabudu. Wapate kufanya nini? Kuabudu. Kuhusu lugha ndani ya Biblia inazungumzaje? Lugha Mwenyezi Mungu ndiye alisambaratisha ikawa lugha nyingi mwenyewe, lakini kwanza ilikuwa moja, 11:1, kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo ilikuwa moja. Mwanzo
11:1 Mwanzo.
anataka twende Maka, mmoja wewe unaongea Kikamba huko, mwingine Kidigo huko, Kikisii huko, Kichaina.
My friend, tutafika huko.
Hiyo si
Tutaenda tukiongea lugha zetu, lakini saa ibada istau moja tu.
lugha ni moja. Unajua waliposema hivyo, unajua wao kila mmoja hushika kuta yake.
Baada ya ile praise and worship, hakuna Mungu kama wewe.
Kuna ule analia huku, kuna huyu analia huku, kuna ule anapiga,
Anakwenda mpaka kwa ukuta, baba katika baba baba baba, mwingine oh shadala baba baba baba, kila mmoja kwa lugha, kwa kona yake.
kuna ule analia tu. Kuna ule analia, kuna ule analia na kuna ule anapiga kelele, kuna ule anapiga ukuta ngumi, kuna ule anapiga kichwa yake kwa ukuta.
Ndio. Naam. Naam.
My friend, katika Uislamu hiyo hapo kuna kazi.
Hakuna. Yaani kuna Uislamu ni katiba.
Kuna
Kama vile Kenya lugha ya taifa ni Kiswahili, katiba ya Mungu ni Kiarabu katika lugha
Sasa soma hapo, tumalize hapo kwa hiyo lugha.
Nchi yote itakuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ehe. Ehe.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tembarare katika nchi ya Shinari.
Ehe. Ehe. Unaona sasa hapa Mungu anasema kwamba watu wote kwanza lugha ilikuwa nini?
moja.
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 Sasa hawa watu wakazidi mpaka wakapanga, kuna wale walikuwa wamepanga kwenda kumpiga Mungu viboko.
Watu wanatengeneza ghorofa waende
Waende wamchape viboko, ikabidi Mungu aone hawa ni wamekuwa wajanja, akatuma malaika. Asoma hapo 7 sasa. Haraka haraka kwa sababu ya muda.
7.
wau Biblia.
Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Unaona eh? Yaani wewe ukiniambia nipe saruji mimi naona unatukana mama yangu. Na kwenda hebu akachafulia lugha. Nipe saruji. Anaona la wewe huyu vipi huyu?
Mbavu wewe.
Antukania mama yangu huyu. Ndio lugha ikaanza kufanywa nini? Hapo ndio Mungu akaleta lugha nini? Hiyo ni mujibu wa Biblia tunasoma.
Zikatofautiana, lakini lugha ilikuwa moja.
Unaona? Ilikuwa baada tu alianza kushikana tu.
Na lazima tuijue hiyo lugha moja iliyokuweko ni ipi.
Sasa ndo tunaenda sasa.
Naam,
Kwanza ilikuwa ni usemi ni nini?
ni moja.
Ni moja. Sasa ndo tutaka kujua usemi huo ni usemi gani ambao Mungu alitutakia. Nilisema pale kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili watu wapate kufahamu.
Naam, naam,
Sawa eh? Na tunasema hii ndio lugha ambayo utapatana nayo kaburini vile vile. Wewe ongea tu, piga mdomo, lakini elewa hii ndio lugha utapata.
ndio. Unaulizwa man rabbuka,
Wewe ndio unaanza kusema, ndio unasema nini hapo?
ate urauga atia, utapigwa na malaika huko, utaona moto.
Soma 3:3-9 kitabu cha Zefania tumalize
Zefania.
kuhusu lugha.
Naam.
Tuangalie Zefania 3:9 soma.
Hapa maswali unajua yamefuatana ya wakereketwa.
Zefania.
Iko huko mwisho.
Nafurahi sana kumsikia Haruni.
Haruni.
Huyu tutamsilimisha tu.
Pole pole. Zefania iko hapo kwa
Oh, Sefania ni ile moja tu.
ni hapo tu.
Sefania.
Haki ya Mungu jamani, si hii corona iishi haraka haraka. Turudi tuanze kukumbuka kufungua vitabu.
Utakumbuka tu.
Sefania 3:9
Utakumbuka tu.
Tukumbuke kwanza kufungua vitabu.
Sija tukachafuliwa lugha.
Haki ya mtu, haki ya Mungu, hata lugha sisi zetu mtu asije akaona ati Saidi ufungua andiko unaona ime
Mwanakai matusi. Maana hapo ndipo nitakaporudishia mataifa lugha iliyo safi.
Mungu anasema ndipo atakaporudisha. Ina maana ni kitu ambacho ni kitu kilikuwepo, sasa kinarudishwa tena baadaye.
ilikuweko.
Umeona eh?
Lugha moja safi.
Ndio tunaenda sasa huko.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, watumikie kwa nia moja,
Naam. Naam. Umeona? Walitumia ile jina hilo kuliita jina lake kwanza yeye Mwenyezi
wamtumie.
Ndio.
Mungu, kisha wamtumikie.
Naam.
Maana toka nchi iliyo mbali.
Umeona? Umeona eh? Sasa usiende mbali. Kwa hiyo sisi lugha ambayo tunatumia ni ile lugha ambayo Allah aliijalia tena ikarudi katika dunia.
Naam.
Maana ndio lugha ambayo ilitangulia.
Na ndio jina ambalo Mungu ataitiwa katika hiyo lugha.
Tuatiite kwa lugha kwa sababu ni Qur'ani peke yake ndio imeeleza Mungu anaitwaje.
Naam.
Umeelewa eh?
Aha.
Qur'ani peke yake ndio imeeleza Mwenyezi Mungu anaitwa kadha.
Aha.
Huku anaitwa Yawe, mara jiwe, mara mkate. Unaona eh?
Naam.
Stori hizo katika Qur'ani hakuna. Mwenyezi Mungu akatupatia, bwana, mkitaka kunijua mimi Mwenyezi Mungu jina langu ni kadha, 17 110. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamaliza stress ya kumuita jina. Na ndio kwa sababu sisi wote, Mchina, Mnubi, Mkikuyu, nani akisikia jina la Allah anawacha shughuli zake zote, anakaa kusikia Allah anasema nini.
Naam. Ndio.
Soma.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah
Kwa jina la Allah au
au kwa jina la Rahman.
Simple.
Na ndivyo anasema katika Zakaria 14:9. Hivyo ndivyo alivyosema, atafahamika katika hiyo lugha ambayo atarudishia mataifa iliyokuweko mwanzo, Anairejelea katika Zakaria 14:9.
Inasema hivi, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Ndio. Naye Mungu atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
Siku hiyo Mungu atakuwa mmoja, Allah.
na jina lake litakuwa moja.
Na jina yake moja. Ndio leo Mdigo anamuita Allah, Mnubi Allah, Mkikuyu Allah, Mchaina Allah.
Allah.
Yaani sote tunamuitia kwa jina moja.
Nchi yote
Nchi yote dunia nzima.
itageuzwa kuwa kama Araba.
Yaani uko Kenya lakini unadhani uko Arabuni.
Simple.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo nadhani Bwana Manstivo
Iqra FM, hello.
Hello. Huu ni Joana kutoka Ngongo ya Mazini.
Tumekusubiria sana, karibu.
Okay, sawa. Kwanza napongeza kipindi kwanza.
Asante sana.
Okay, swali ya kwanza nilikuwa nauliza, hiyo mji mnamuita takatifu wa Maka, sisi Wakristo tunaruhusiwa kuingia hiyo mji? Hiyo ni swali moja. Swali lingine nataka munieleze, mamake hii, yaani baina ya mamake Isaac na mamake Ismail, ni nani alikuwa mke wa halali wa Nabii Ibrahim? Swali la tatu, wakati Ismail na mamake waliondoka kutoka kwa Nabii Ibrahim, nauliza kama babake Ibrahim aliweza kupatana tena na Ismail ama iliendaje? Kwanza nijibiwe hiyo ndio nikuje tena. Okay, sana nashukuru kwanza.
Asante sana, shukran Joanna.
elewa. Na huyu Yohana, sijui ni Yohana ambaye anasema, anauliza kama Wakristo wanaruhusiwa kuingia Maka. Hawaruhusiwi. Maka hapo ndio end ya kuingia mtu asiyekuwa Muislamu. Ukifika tu ati unaingia city ya Maka, imeandikwa haingii asiyekuwa nani?
Kwa tena imewekwa kabisa, yani wanasema tena wale ambao wameenda Maka wanasema kwa mkono wa kushoto umeonyeshwa kabisa kwamba kuingia katika Masjid Haram, yani msikiti wa mtu, yani wa Maka, imeandikwa kabisa hapa ni kwa Waislamu peke yao. Umenielewa vizuri?
Naam.
Na kwa wale wageni matourist nyinyi ambaye mmeenda kutembea kuangalia Maka, wengine wanaenda na wivu zao tu. Nyinyi mnawekwa kwa mkono wa kulia, unapita ukiona kwa macho ukiendaga.
Kwa bali.
Ukiendaga
Kwa hivyo Maka aliruhusiwi asiyekuwa Muislamu.
Muislamu
Na mpinzani yoyote wa dini ya Kiislamu haruhusiwi kuingia katika mji wa Maka.
ama hata ujifanye tu umesilimu kibandia bandia, uende ujaribu kuingia uone Kenya itakufanyika.
Hakuingiliki. Sasa swali lingine ambalo liko hapa ambalo ni muhimu sana ni swali linahusiana na mke wa halali wa Ibrahimu ni nani? Yaani Yohana, unataka kupatia nabii wa Mungu, unataka kumpatia mke wa haramu, yani kahaba kimada. 41:6 kwanza Isaya.
41:6 Isaya.
Anataka kumpatia Ibrahimu mke ambaye Ibrahimu hana mke wa haramu, wake zake wote walikuwa halali. Sikiliza
Nawe Israeli, mtumishi wangu Yakobo
nawe Israeli, mtumishi wangu Yakobo niliyekuchagua,
niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu.
mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Imagine mtu anauliza rafiki ya Mungu alikuwa na mke ni mke yupi wake alikuwa wa halali na yupi alikuwa wa haramu?
Anamuuliza which one was right? Mimi nauliza hawa mko na authority gani nyinyi?
Yaani rafiki ya Mungu awe na mke wa haramu? Naam.
Nyinyi sasa ambao mmekuja baadaye. Huko jamaa ashalipata kifaa chake. Akapata nayo na zawadi na nini.
Naam.
Wewe mtu wa mwisho hapa, sijui baadaye hata sijui hata una habari, tunakuja kumchagulia mke baadaye.
Kwanza Ibrahimu hana mke wa haramu, wake zake wote wa halali. 16:1 kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo.
16:1 Mwanzo.
Unajua tunaelewa unaelekea kwa Hajiri ukidai kwamba Ishmaeli ni mwanaharamu.
Oleka huko tunafika.
Tena Mungu achague mitume katika wanaharamu.
Mimi hata nashangaa.
Mitume wanatoka katika vizazi vizuri. Allah anasema wao ni vizazi vya wao kwa wao. Wanatokaga katika msululu mzuri. Hakuna wanaharamu katika mitume.
Si kama ile
Wanaharamu wako zama hizi ambazo ni zama za kukaribia kiama. Mtume anasema hakitasimama kiama mpaka wanaharamu wakithiri katika ulimwengu. Leo ndio wamejaa.
Wewe unadunga tu, unadugilia huku na watoto wa haramu wamejaa, ndio shida zinajaa, corona, tatizo zote.
Si kama Si kama ile inapatikana kwa Mathayo 1:1, unapata kuna jamaa mmoja yani
Tutaenda kule. Teremka chini.
Basi Sarai mke Abrahamu
Basi Sarai mkewe Abrahamu
hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
hakumzalia mwana, Ndio.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Ndio.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mke Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10.
Ndio. Pole pole sasa hapo.
Miaka 10.
Ndio.
Akampa Abrahamu mumewe
Awe
mkewe.
Kumbe anapeanwa Hajiri kwa Abrahamu awe nani? Mke wake, mkewe.
Mkewe.
Kwa hivyo lile kwanza la kuwa mfanyikazi imekatika, si mfanyikazi tena, na wala hakuwa kahaba. Nani alisema alikuwa kahaba? Alikuwa mfanyikazi. Sijui hii kutaka kumfanyia hii ya kahaba, mlitoa hii akili mnatoaga wapi?
Ya kahaba.
Hii akili baya,
Akili mbovu.
Unaona hii,
akili bovu. Kwa sababu akili ni kwamba alikuwa mjakazi, hiyo ndio akili ya kweli. Lakini alipopeano alikuwa
Madam of the house.
Mke.
Maana kawaida unaona saa hii mke wako wa kwanza, mke wa kwanza mama, yani mke mkubwa, yeye ana haki ya kukuozesha mke wa pili.
Kisheria kuanzia zamani, hata wazee wetu wa Kiafrika, mama akiona kwamba ako na upungufu kiasi fulani, anamchukua mtoto wa kike anakuletea na kuambia bwana, hii njugu, hii njugu tafuna moja moja pole pole.
Yeye ndiye boss. Anakuletea, chukua huyu, amekuozesha kwa sababu inakubalika na ndio raha. Leo mkeo akikuletea binti uoe, raha sana.
Ndio raha inakubalika. Hivi leo mtu akiletewa mke na mkewe mkubwa atakataa?
Nani atakataa?
Watuambie watuambie watuambie
Wadhubutu hawa atalia, lakini makahaba wamemzunguka wote, yule utasikia kipiga.
vimada.
Lakini leo mkeo akikuletea
Hata usemi
lijitoto kwanza, ndio sasa utampenda mara 60.
Tena ndo nasikia jamaa na sifu, niko na ai kina napenda huyu bibi yangu kweli kweli. Amefanya aje? Aliniletea chombo. Mbona kwa Ibrahimu amtaki?
Lakini unajua saa zingine Uislamu inakuwa ni rehema kwa wasio kwa Waislamu, yaani tunawaonea huruma, maanake mambo mengine tunanyamaza hatuyasemi, kwa sababu kisheria, kihistoria, kidini ndoa zinakubalika, lazima watu wawe zaidi ya wawili, sawa?
Naam. Naam. Kabisa. Aiwa. Kabisa.
Sasa sisi tunakubali kwa maandiko tunayapata.
Aiwa.
Hajira mke wa nani?
Mkewe Ibrahimu.
Ibrahimu, 16:1 Mwanzo. Aliyehusika nani? Ibrahimu na Sara.
Na Sarai.
Sasa tukirudi kwa huyu bwana aliyeuliza swali, atupe andiko, aliyehusika kwa ndoa ya Sara nani?
Ya Sara nani?
Andiko lipo,
Nani kamuozesha Ibrahimu Sara?
Atusaidie Yohana, unasikia eh?
atusaidie,
Anasikia, atatueleza nani kamuozesha,
Anasikia tu.
kwa sababu saa zingine mi utazama hawa watu nikashangaa, na ndio maana tunasema kweli tumetoka gizani, kwa sababu juzi unakumbuka we Hamza, tumekuwa Kibera, si tumejadiliana na ule mzungu, nilitoa hoja nikasema mimi nimeingia katika Uislamu baada ya kufanya research na niko na hoja 10 ambazo nataka avunje moja baada ya nyingine, approve Uislamu si dini.
Naam. Naam. Kabisa. Naam. Aiwa.
Alionekana, si aliingia mitini?
Mpaka leo. Mpaka kesho.
Mwisho anarudi nyuma hivi ya mlango, ananifuata mi peke yangu. Ngamwambia mimi nataka watu waone dunia mzima, waone wewe ukinirudisha kanisani. Umeona eh? Kwa hivyo huyo Yohana apige simu, muda upo, si yako kwa radio anasikiliza,
Atuambie.
atuoneshe nani alimuozesha Ibrahimu Sara.
atuambie ndoa ya Sara na Ibrahimu aliyefunga nani?
Tena kazini yake.
Hapo.
Hapo sasa, hii hapo ndipo. Alafu akawa pia anauliza swali lake la tatu, kama kutoka Ishmaeli aondoke pale na Hajiri, kama aliwahi kukutana na Ibrahimu tena.
Na Ibrahim na kutana naam.
Kwa msingi kwanza wa dini ya Kiislamu walikutana tena sana, kwa sababu ilikuwa ni kawaida huyu baba kutembea kwa mwanawe.
Kila mwaka.
Alikuwa anakuja kumtembelea Na ndio kwanza mwanzo, kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ishmaeli alikuwa ameoa chombo, lakini chombo lenyewe lilikuwa mateta.
kila mwaka.
Unajua wanawake kama wengine, tuseme wote wa siku hizi, unaoa mwanamke lakini haridhiki, hana kinaa. Ibrahimu amekuja akiwa mzee, amekuja kutembea kuangalia mwanawe anaendelea vipi.
Hali yenyu vipi?
Ishmaeli kazi yake ilikuwa kutafuta chakula mpaka aende mawindoni. Amekwenda mawindoni, kuja tu kufika nyumbani pale anakutana na chombo ama mtoto wa mke wa mwanawe. Akamuuliza, vipi, habari zenyu hapa vipi? Mmeo hajambo. Akaanza maneno, oh, huyu mmeo.